Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of Jesus.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kama uko na mimi hapa, pepea mkono.
If you are with me, just wave your hand.
Jina la Bwana Yesu libarikiwe tena.
Praise the name of Jesus.
Siku ya leo ni siku nzuri ambayo Mungu alichagua kwangu na kwako,
Today is a good day that God have chosen for you and I,
kwa sababu neno la Mungu linashuhudia kwamba kila siku neno ya Mungu inakuwa upya katika maisha ya mwanadamu.
because the word of God, it testified that the word of God is really new every day in a human's life.
Haijalishe ulishawahi kuisikia, lakini utakapoisikia siku ya pili
It doesn't matter if you have heard it before, but the next time you hear it,
inakujaka na kiwango yake ya tofauti na ile ya kwanza ulisikia.
it comes with a different level before that you've never heard it.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of Jesus.
Ndio maana siku ya leo ni baraka kwangu na kwako tupate kugawanya neno la Mungu.
And that's the reason why today it's a blessing to you and I for us to share the word of God.
Ninamshukuru Mungu kwa kuwa alikuleta wewe
I bless the Lord that he brought you today and he brought me too.
na alinileta mimi. Nitaenda kuomba wasomaji wetu, nina maandiko mengi lakini takuwa na pana zingine kwa kupana, enye tutasoma itakuwa fupi sana,
So I have a lot of scriptures. Some I'm just going to give and some we're going to read
ili itusaidie mimi na wewe
so that it can help you and I
tusikie nini ambao Mungu anataka kutuambia leo.
to hear what the Lord wants to tell us today.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of Jesus.
Ni jambo la kawaida tunakuwaka nao zaidi,
It's sometimes a normal thing that we have,
lakini utaisikia kwa utofauti siku ya leo.
but you hear it very differently today.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of Jesus.
Nitaenda kuomba msomaji wa kwanza atakamata Waefeso sura 5
Ephesians 5,
mstari wa 19 hadi 20.
18 to 20.
Wa pili atasoma Wafilipi sura 4
Philippians 4, 6.
mstari wa 6. Wa tatu atasoma Watesalonika ya kwanza sura yake ya 5
First Thessalonians 5,
mstari wa 18
19,
18.
18.
Tutaanza na hizo kwanza. Karibu.
And we're going to start with these three chapters.
Anayekuwa alipata Waefeso 5:19 hadi 20.
Whoever find Ephesians 5, 18 to 20.
Semezana kwa zaburi Mungu Baba siku zote kwa mambo yote, katika jina lake Bwana wetu Yesu Kristo. Amen.
Amen. Wa pili atasoma Wafilipi 4:6.
Wafilipi 4:6, maandiko yanasema, msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane na Mungu. Amen.
Amen.
18 inasema, shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu. Amen.
Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of Jesus.
Ninamshukuru Mungu kwa sababu aliona ni vema siku ya leo tuongelee neno shukurani,
I thank the Lord that he wanted us to talk about Thanksgiving today.
ambao ni jambo rahisi sana kwa maisha ya kila mtu,
That is a very easy word in our normal life,
lakini bila kusahau kama
but without forgetting that
shida yote tunayo ulimwenguni huyu inatokana na uzoefu wa shukurani.
the problem that we have in this world, it comes with the habit of thanksgiving.
Amen.
Praise the name of Jesus.
Kama tumeona hata leo mataifa kubwa zinavamia taifa ndogo
And if we see nowadays big nation attacking small nations,
kwa sababu hiyo taifa kubwa inakosa kumshukuru Mungu
because those big nations have forgotten to thank the Lord.
na inatamani yale ambayo yako katika taifa ndogo.
And they desire what the small nation have.
Ijapokuwa neno la Mungu linatuambia tumshukuru Mungu kwa kila jambo.
Though the word of God tells us that we have to thank the Lord in every situation.
Nikipendelea kuuliza hata mtu mmoja anijibie maana ya shukurani, yeye anaielewaje?
And I would like to ask even one person, what do they understand when say thanksgiving?
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of Jesus.
Lakini ninajua kwamba baadhi ya watu wengi watanipatia maana ya shukurani kwa side ya positive peke yake.
But I know that a lot of people, and I will hear a lot of people give me positive side of thanksgiving.
Ijapokuwa shukurani ni kushukuru kwa mazuri ama kwa mabaya.
Though thanksgiving has to be in good and bad side.
Amen.
Praise the name of Jesus.
Lakini kwa kawaida ya mwanadamu anapenda ashukuru tu kwa mazuri.
But as a human being, we always like to thanksgiving on positive side only.
Ni magumu sana mwanadamu ashukuru kwa side ya mubaya.
It's very hard for human being to thank the Lord from the bad side.
Lakini Mungu wetu anapenda tukumbuke leo sisi ambao ni watoto wa Mungu,
But the Lord wants us to remind us today that the children of God,
ni sherti tuwe na zoezi ya kushukuru kwa mabaya ama kwa mazuri.
that we have to give thanksgiving in positive and negative.
Na nitakuonesha huku mwisho
And I'll tell you at the end
lengo gani Mungu anapenda tushukuru kwa yoyote ambao situation inaweza kukutokea.
that in one nature, God wants us to thank him in any situation that applies to you.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of Jesus.
Wengi wetu wanazoea kufikiri kama shukurani ni kitu moja kidogo kwa maisha yao.
And a lot of people think thanksgiving is a small thing in their life.
Na ndio maana unaona mara nyingi
And that's how you see a lot of times that just among us, we're not doing any deeds anymore.
sisi kwa sisi hatutendeanake tena. Kwa sababu unapomtendea mwenzako
Because when you act to your friend,
unangojea kwake afe nini akushukuru, si ndio vile?
you are waiting for them to thank you.
Anapokosa wewe unafunga.
And when they don't, now you are closed.
Amen.
Praise Jesus.
Kumbe Mungu anasema unafanya vibaya.
And the Lord is saying that you are doing bad.
Yale ambayo ulimtendea huyu ndugu,
Whatever you did to the brother,
hata kama hakuja kwako,
even when they don't come back to you,
kuna mtu mmoja katika maisha yake
that there's one person in their life that I've heard
ambao alisikia na yale yanajumuisha ule mtu
and that announced that person
kutafuta wewe mtu ni mtu wa aina gani.
to see what kind of person you are.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi na wewe Mungu alitupenda,
You and I, God loved us.
na ndio maana alikutafuta kwenye ulikuwa hadi leo unapatikana kuitwa Mkristo.
And that's how he searched for you. Wherever you were, until today you are called a Christian.
Tukaanza kuuliza ushuhuda ya kila mtu hapa,
When we ask individually your testimony,
tulipita kumengi juu leo upatikane Mkristo.
you went through a lot for you to be called a Christian.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Inawezekana hata ulikuwa wenyewe walikusogelea
Maybe even people who approached you to show you the love of God, even your beloved family, but you minimize them.
kukuonesha upendo wa Yesu, walikuwa hata ndugu zako, lakini uliwadharau. Amen.
Amen.
Lakini Mungu alipotuma yule ambao alikusudia kuleta kwako,
But when God sent somebody who was supposed to bring to you,
ulikubali kuungana na shauri ya ule mtu,
you agreed to with the advice of that person.
na leo tunashuhudia huko Mkristo.
And today we testify that you're a Christian.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini Ukristo haitoshee pale.
But Christian is not only there.
Mungu wetu anapenda
Our Lord wants,
kupitia somo ambao tuko tunafata leo,
and through the message that we're receiving today, your life and my life,
maisha yangu na yako ishuhudie matendo ya Mungu katika ulimwengu huu.
to testify the good deeds of God in this world.
Huko nje kuna wengi ambao nao walishasikia injili kama na yako,
There outside, there are a lot of people who've heard the gospel as you and I,
lakini bado hawajakata hatua.
but they haven't made a step yet.
Niliwahi kusema siku moja hapa,
And one time I said here
nilikuwa na rafiki zangu.
that I used to have friends.
Shukrani ya maisha yangu
The thanksgiving in my life,
iliwasukuma nao waniulize na wakuje kuonja utamu wa Yesu.
it pushed them also to ask me and also to test the goodness of God.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usifikiri kama shukrani ni kuja kusimama mbele hapa tu
Don't think thanksgiving is only when you stand here on the altar to thank God.
unamshukuru Mungu, unatangaza makuu ya Mungu.
You are testifying the goodness of God.
Kwanza mara nyingi tunaifanyaka katika wrong side. Bwana Yesu asifiwe.
And most of the time we do it in the wrong side.
Tunakuja kutangaza makubwa ya Mungu,
We come and testify the goodness of God.
ijapokuwa neno la Mungu linasema
Though the word of God says
Ni sharti tumshukuru Mungu kwa baraka za kimwili na za kiroho.
That we have to thank him for the spiritual life and the physical one.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na wengi wetu tabia yetu ni kumshukuru Mungu kwa baraka za kiroho.
And a lot of us, we testify for the things of the spirit.
Na ile kukosa kumshukuru Mungu kwa baraka ya kimwili,
And without thanking God for the physical life,
tutaona mahali ambayo inatusukuma.
we'll see where he pushes us.
Kuna wengi wanafanya hata zambi ya kutokutatua naziri yao mbele ya Mungu,
And we'll see the mistake a lot of people do, even not saying the promise they said before God,
kwa sababu wanashindwa kumshukuru Mungu.
because they fail to thank him.
Shukurani mbele ya Mungu, usifikiri ni shukurani peke yake.
Thanksgiving before God, don't only think it's only thanksgiving.
Katika shukurani kuna sala,
In thanksgiving, there is prayer.
katika shukurani kuna ibada.
In thanksgiving, there is service.
Amen.
Amen.
Katika shukurani kuna sifa.
In thanksgiving, there is praise.
Lakini tukiangalia shukurani kwa kindani sana,
But when we look deep into thanksgiving,
hakuna yule anaweza kukosa kumshukuru Mungu.
and there's nobody who cannot thank him.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu kuwa yako
Because for you being there and wherever you are,
popote unapatikana ni shukrani mbele ya Mungu.
is thanksgiving before the Lord.
Mungu akakufungua, kwa mfano akafungua macho
If God opens your eyes to see
uone ni vitu ngapi vinapangwa kwa ajili ya kukushambulia,
that how many things were prepared to take you down,
kwa ajili ya kushambulia ukoo wako,
to take down your generation,
lakini Mungu anazuia yale yote.
but God has stopped all this, and you sleep and wake up.
Unalala, unalamuka. Lakini unapolamuka
And when now you wake up,
unakosa hata kufungua midomo yako, mpendwa.
you fail even to open your mouth.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata katika sala yako nyumbani,
Even the prayer at home.
tunakutana hapa ni mara moja Sunday
We only meet here one day, Sunday and Saturday only.
na Saturday peke yake, alafu siku 5 yako.
And now your 5 days.
Mungu anauliza, unakumbuka kumshukuru?
God is asking, do you remember to thank him?
Amen.
Amen.
Shukurani ni kaneno kadogo tu,
Thanksgiving is a very short word,
lakini ndio msingi wa imani yetu,
but is our foundation in faith.
ndio msingi wa upendo wetu kwa Kristo.
That is our foundation of loving our Christ.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naweza kukufanyia kitu mimi,
I can do something to you
unanishukuru ama haunishukuru, lakini kwa ulimwengu wa kiroho
and you thank me, or you don't thank me. But in the spiritual realm,
sio mimi ndio nilipenda kukufanya,
it wasn't me that I wanted to do it to you,
kwa sababu Mungu wako alinishurutisha kukufanyia.
because it's your God who forced me to do it to you.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio maana mara mingi unaonaga hata mu maisha
And that's how you see in a lot of time in life,
mtu ambao mlikuwa mnachukiana,
a person that you are not agreeing with or hating each other,
lakini inafikia anakuja kukutendea mema.
but you get to a time where a bad person will come and do good things to you.
Ikikukuta kwa bahati mbaya,
If he gets you in a bad luck,
imani yako nayo iko changa,
and if your faith is very little,
wengi wanazoea kukataa.
and a lot of people refuse.
Amen.
Amen.
Wanafikiri inakuwa kama chambo wanatupa kwa samaki.
They think, amen.
Inakuwa kama kitu ambao wanaweka poison wanatupa juu ndege ikule.
Or it's like a trick or a poison they put for to catch a bird or a fish.
Anayekuwa na imani ya Mungu wa kweli
The one who has a faith in God,
tapokea na mshukuru Mungu na haitanifanya kitu.
I'll receive it and nothing will happen bad to me.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio maana kuna utofauti sisi watoto wa Mungu na watu wa Mungu.
And that's why there's a difference. Us, the children of God, and the people of God.
Ulimwengu nzima ni watu wa Mungu,
The whole world, they're people of God.
lakini mimi na wewe ni watoto wa Mungu
But you and I, we are children of God.
kwa sababu Mungu alituchagua,
Because God chose us.
ndio akakufanya uwe ule ambao uko leo,
And that's how he made who you are today.
akanifanya mimi huyu ambao niko leo.
And he made me who I am today.
Lakini kwa purpose gani?
But in what purpose?
Maisha yetu ya ndani na nje imshukuru Bwana.
Our internal life and physical life has to thank him.
Popote tupitapo, maisha yetu yashuhudie shukurani mbele ya Mungu.
Wherever we pass, he has to testify the goodness of God.
Lakini kiajabu sana, wengi
But what's surprising a lot,
tunazoea kuonesha picha ya kumshukuru Mungu mbele ya wenzako waamini,
and a lot of times we only show a picture to thank people in front of other Christians.
mbele ya viongozi wako.
And you want to thank him only before your leaders.
Ijapokuwa lengo ya Mungu
Though the purpose of God, our life,
maisha yetu yalete picha ya ibada ya kumshukuru Mungu popote tupitapo.
he has to bring a picture of service wherever we are.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mkristo ni mtu ambao yuko tofauti.
A Christian is a person who is very different.
Ni mtu ambao Mungu alimtenga kando.
Is a person who God put aside.
Lakini inatokea kwa bahati mbaya tunashindwa kujua ya kwamba siku tulimpokea Yesu Kristo
But in a bad luck, we forget that the day that we received Jesus Christ,
tulifanya agano na Yesu.
that we made a promise or covenant.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tulifanya agano na Mungu wetu.
That we made a covenant with our God.
Tukatamka ya kusema
And we proclaim that
jina yetu iondoke katika kitabu ya kufa
our name should be taken out from the book of death
iandikwe katika kitabu ya uzima wa milele.
and to be written in the living book.
Yote tuliyoyafanya mbele
That whatever we did before,
tunaiona kama uchafu,
that is now dirt.
na tunatamka tunaenda kupenda kutenda mema.
And now we proclaim that we're going to do good.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini wengi wetu, ndio maana unaona nazoea kusema mara mingi,
But a lot of us, and that's how you see most of the time I say this,
tunashindwa kubomoa vibambazi ya ukuta hii na wingi wa watu,
that we fail to break the walls of this building with people because our lives,
kwa sababu maisha yetu haionyeshi picha ya kumshukuru Mungu nje.
it doesn't show thanksgiving outside there.
Mpendwa,
My beloved,
hatuhitajike kumshukuru Mungu tu mbele ya wale ambao wanamjua Mungu tayari.
it's not supposed to thank God only for people who already know Christ.
Haisaidie kitu.
It's not helping at all.
Kama vile mchungaji alisema hapa,
As the pastor here said,
unajua wakati alikuwa anaomba na huyu mama,
and the time they were praying with this lady,
na mama akatendewa, si ndio vile?
and this woman saw the miracle of God.
Wakati alitendewa,
And when she saw the miracle,
unajua ni wangapi ule mama alishashuhudia
you know how many people this woman already testified to?
upendo wa Yesu?
That the love of Jesus.
Unajua ni vingapi? Kwa sababu hatua inaonesha ule mama tayari alimpatia Yesu maisha yake. Bwana Yesu asifiwe.
And it shows that this woman took a step to believe in Christ.
Ambao sio hatua ya mchezo. Sisi ambao tulitoka kule,
And it's not a silly step that we came from there
kubadilisha haikuwaki alama ya mchezo.
to change. It's not an easy thing.
Sio rahisi umlobe mtu ambaye alitoka kuislamu
It's not easy to take somebody from Islamic to bring them to Christ.
umlete kwa Kristo kama sio aliona shukrani ya Mungu katika maisha yake.
If only if they saw the thanksgiving in your life.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio maana kuna alama vidogo vidogo Mungu anaendelea kutenda
And that's why there's a small signs that the Lord is doing
kwa kuonesha hawa wanayekuwa nje ya Yesu Kristo.
to show those people who are outside of Christ.
Lakini wewe na mimi tosheka.
But you and I, we have to be satisfied.
Tosheka.
We have to be satisfied.
Kukua yako
For you being there, God has done it.
Mungu ameisha kutenda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kukua yangu Mungu alishatenda.
Me being here, God has already done.
Hata leo naweza nikikosea,
Even today, I may make a mistake, but to Jesus, he has given us hope.
kwa Yesu alitupatia tumaini. Najua ya kesho nitapata.
And I know tomorrow I'm going to get.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio maana tunahitajika kumshukuru Mungu.
And that's why it's needed for us to thank the Lord.
Wengi wetu wako hapa,
A lot of us are here.
yanapenda amshukuru Mungu tu
They want to thank God only
kwa yale ambayo alipata.
for everything that they received.
Lakini kabla haujapata,
And before you got it or received,
imani yako inaenda wapi kwa yale ambayo ulimuomba Mungu tayari?
where is your faith on things that you already prayed to God?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unapokosa kuexercise imani yako,
When you fail to exercise your faith, you're showing weakness.
unaonesha udhaifu, unamuita Mungu anakuwa muongo.
And you are calling God as a liar.
Bwana wetu alitupatia imani.
Our Lord gave us faith.
Katika upendo wa Yesu Kristo tuna imani mpendwa.
In the love of Jesus Christ, we have faith, my beloved.
Hata kabla haujapata,
Even when you haven't received yet,
kama unashuhudia moyoni mwako niliomba tayari,
if you testify in your heart that you already prayed, thank God already that answers are coming.
mshukuru Mungu, majibu inakuja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tutoke katika kiwango ya wale ambao wanamshukuru Mungu kwa kuona wametendewa tu.
Let's leave the position of thanking God only when we receive what we pray for.
Kwa sababu tutakapokuwa tuko katika ile kiwango,
And when we are in that stage,
maisha yetu hayataleta picha ya shukurani ulimwenguni pote.
our life will not show a picture of thanksgiving in all the world.
Leo kama ulimwengu unakosa amani na salama,
Today, if the world doesn't have peace and joy, it's because we lack thanksgiving.
ni kwa sababu ya kukosa kumshukuru Mungu, kukosa shukurani.
It's because we lack thanksgiving.
Hata sisi tunakulana katikati yetu
Even us, we are bothering each other between us
kwa sababu ya kujisahau.
because we forget.
Bwana anasema
The Lord is saying,
tumshukuru Mungu juu ya maisha yetu na juu ya maisha ya wengine.
we have to thank Him for our lives, even for other people's life.
Nikauliza mpendwa hapa, ni wangapi wanakuwa na zoezi ya kushukuru Mungu juu ya maisha ambayo anatendea ndugu yako?
And if I ask the beloved here, how many people thank the Lord because of somebody else's life?
Ijapokuwa wewe Mkristo, mimi na wewe,
Though you and I are Christians,
wengi unapoona mtoto ya mwenzako anatendewa, kinyongo inaingia moyo wako.
and whenever you see somebody else's child is blessed, you have a bad heart or you're feeling bad.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kinyongo inaingia moyo wako, unasahau agano ya wewe na Mungu. Ulisema mambo ya zamani nimefanya nini?
And you feel bad, but you forgot that you made a covenant that all the old things are past.
Mtego wa kwanza umekunasa mpendwa.
And that's the first trick that has taken you.
Bwana anasema tumshukuru Mungu juu ya maisha yetu
The Lord is saying we have to thank Him for our lives,
na tumshukuru Mungu juu ya maisha ya wengine,
and we have to thank the Lord for other people's lives.
kwa sababu katika kumshukuru Mungu
Because during Thanksgiving,
mengi yanafunguka katika maisha yetu.
a lot of things are open in our lives.
Amen.
Amen.
Sikukuita tu ukiwa ushukuru hapa.
I'm not calling you to come and testify here, no.
Biblia inasema maisha yangu na maisha yako ilete picha ya shukrani ya Mungu.
The word of God says your life and my life has to bring a picture of thanksgiving of the Lord.
Yule ambao anamwamini Mungu,
Whoever believes in God,
hata wengine wanapoona mambo ni magumu,
even when others, they see that things are very difficult,
wewe unajua ndani yako nilishamshirikisha yule ambao ana nguvu juu ya nguvu yote.
you have to know in your heart that I've already given these to a one who does the impossible things.
Kwa nini usilete kwa hao wanakuzunguka uwajengee imani tena?
Why you cannot bring all these people who are surrounding you faith again?
Kwa kuwaaminisha kwamba Bwana atatenda.
To make them understand that God is able to do it.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini unakuta wengi wetu sisi ndio tunaanza kukata wengine tamaa.
But you find ourselves, we are the one breaking people's faith or, putting them down.
Sasa imani yako iko wapi mpendwa?
And my beloved, where is your faith?
Tusijisahau kama sisi ni wanani.
We shouldn't forget who we are.
Hakuna kitu Mungu anangoja kwako.
There's nothing that the Lord is waiting on you.
Mungu anangoja kuona picha ya shukrani ndani ya maisha yako.
God is waiting to see a picture of thanksgiving in your life.
Yale ambayo ananitendea mimi itakapoonekana italeta watu wawili kwa Yesu kesho.
Whatever He's doing to me, whenever it shows, it will bring two people to Jesus.
Yale ambayo Mungu anakutendea mpendwa, itakapoonekana nje itakokota jirani yako.
Whatever God is doing to you, my beloved, when it will be shown outside, it will bring your neighbor.
Kama jirani yako bado hajaonekanaka hapa,
If your neighbor hasn't shown up here yet,
kwa sababu wewe mwenyewe haujaonesha picha ya yale ambayo Mungu anakufanyia usiku na mchana.
because yourself, you haven't shown a picture that whatever God is doing day and night in your life.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu wa ulimwengu
The people of the world,
wana vitu ambao wanategemea,
they have things that they are holding to or believing to.
lakini mimi na wewe tunategemea jina la Yesu tu,
But you and I depend only on Jesus Christ or the name of Jesus.
kwa sababu tunajua neno la Mungu linatuonesha
Because we know that the Word of God shows us
hakuna chochote kinaweza kushinda jina la Yesu Kristo.
that there's nothing impossible with the name of Jesus.
Hata mlima ulikuwa waaje,
Even the mountain, however high it is.
kwa jina la Yesu Kristo itageuka tambarare.
But in the name of Jesus, the mountain will be flat.
Amen.
Amen.
Lakini wandugu yetu wapendwa wanajua kwamba
But our beloved, they know that whenever there's a problem,
shida inapokuwa, anajua atakimbilia bank.
That they will run to the bank.
Shida inapokuja atakimbilia watu wa loan.
When the problem comes, they will run to the loan people.
Amen.
Amen.
Lakini mimi na wewe benye hatuna hata credit score, utakimbilia nani?
But you and I, we don't even have a good credit score. Where are we going to run to?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mfano tu ya mfupi nitakupatia kidogo tu.
Just a short example that I might give you.
Tulipokuwa tunaingia katika nchi ya Marekani hii,
The time that we entered this country,
midomo ya kila mtu ilikuwa inaongea,
oh, everybody's lips were saying, it was saying this,
inasema nyumba sio kitu ya ajabu. Bwana Yesu asifiwe.
that a house is not something very,
Sio kitu ya rahisi.
it's not a very easy thing.
Lakini kwa kumtegemea Yesu Kristo,
But because of depending on Jesus Christ,
angalia baadhi ya wangapi wana manyumba tayari hapa.
and look how many people already have houses.
Amen.
Amen.
Na ni wangapi walishanyang'anywa nyumba?
And how many people they already took away their houses.
Sio kwa nguvu yako mpendwa.
It's not through your strength, my beloved.
Mungu wetu anatuwezesha.
It's only the Lord helping us.
Na ndio maana tunaendelea.
And that's how we continue.
Amen.
Amen.
Wandugu wetu wako mengi hapa wanakuwaga na tabia, situation ya maisha ikamcheza tu kidogo,
Our beloved here in this country, when just life just breaks them a little bit, the house is taken away.
nyumba inapelekwa. Lakini sisi sijawahi kusikia katikati yetu ama mtu mwenyewe unajua aseme juu ya kupoteza kazi wala nini nyumba yake ilikamatiwa.
But us, and I haven't heard yet that because somebody lost a job, they took away their houses. Not yet.
Hatujivunie bank account ya kabambi,
We are not boasting because we have a big bank account,
tunajivunia yule ambao anafanya plani katika maisha yetu.
but we are boasting because of the one who makes plans of our lives.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio maana mimi na wewe siku zote tunapasha kuwa na alama ya shukrani ndani ya maisha yetu.
And that's why you and I, every day, we have to have a sign of thanksgiving in our lives.
Shukrani watu wengi wanaidharau,
A lot of people minimize thanksgiving,
lakini ni fungua katika maisha ya wokovu,
but it's a key in salvation life.
ni fungua katika hatua za kumsogelea Mungu.
It's a key of approaching the Lord.
Ukiangalia kila yule ambaye anapita kumsifu Mungu,
And when you see anybody who approached to thanksgiving,
sikiliza maneno ambayo anasifu nayo,
hear the words that they are saying.
ni maneno ya kumshukuru Mungu peke yake.
It's the words of thanking the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio maana usiwaze ya kwamba
And that's why you shouldn't think that
unaweza kuacha shukurani mbali.
you might leave a thanksgiving far away.
Kwa sisi kubadilisha ulimwengu huu,
For us to change this world,
tuzingatie shukurani ya Mungu.
we have to hold on to the thanksgiving of the Lord.
Tutakapokuwa na shukurani ya Mungu kwa maisha yetu, tutaishi maisha ya amani na salama.
And when we have the thanksgiving of the Lord in our lives, we will have a peaceful life.
Leo kama hauna amani na salama,
And today, if you don't have a peace and harmony in your life because you are moving or shaking,
kwa sababu unayumbayumba, haumupe Mungu nafasi ya kumshukuru kwa yale ambao uko sasa.
you are not giving time for the Lord or anything that you have thanksgiving.
Namna gani atakusogeza pale wewe unashindwa kumshukuru kwanza kwa mahali ambapo amekuweka kwa sasa?
How can he move you forward that you haven't shown on things that you already done right now?
Shida kidogo unakuwa short kupay check,
And a small problem, you are very short on your paycheck, you are shaking.
unatetemeka, unasahau ya kwamba kuna yule ambao utamrudishia ile problem yako.
You forget that there's somebody that you're going to take that problem to.
Kuishi kwako na kuishi kwangu
Your life or your living or my living,
kwa sababu Mungu anataka.
it's because the Lord wants.
Niliwahi kuzungumza hapa tena siku ya mbele napita,
And one time I said here again
nikasema sisi wote tuna experience ya ukimbizi. Bwana Yesu asifiwe.
that all of us, we have an experience of a refugee.
Lakini ni nani katikati yetu ambao alikuwa na ujasiri ya kujua kama mimi tamconvince ofisi ya immigration mpaka anipatie okay?
And here, who had the courage to convince the immigration officer, okay?
Hakukuwa hata umoja.
No, none of us.
Kwanza ukaangalia mbele ya mtihani, kila mtu tulikuwa tunatetemeka ajabu sana.
And if you see really close, during the interview, all of us were shaking.
Na ni mwanadamu kama wewe.
And it's a human being like as you are.
Baisha kutia ku list ya mtihani.
And they will put you on the list of the exam or interview.
Wengine walijifunza kuwa hata waombaji.
And a lot of people even learn how to be prayer warriors.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini unaporudia ndani ya maisha yako we mwenyewe na Mungu wako,
But But if you reflect yourself and with your God,
vyote vyenye ulimwambiaka Mungu ile wakati
and everything that you promised the Lord that time, have you done it?
ulivitenda? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jibu ni kwako, haiko kwangu.
The answer is to you, not to me.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haya yote ni kwa ajili ya kukumbuka nini tunastahili kumshukuru Mungu.
And all this is to remind us, what are we going to thank the Lord with?
Maisha yetu ni sherti ijae na shukurani.
Our life has to be full of thanksgiving.
Nikarudia hata kwa maandiko, sisi wote tunajua habari ya Elkana ambaye alikuwa na wanawake wake wawili katika kitabu ya Samueli wa kwanza,
And if I go back to the scriptures, and if we see in the first book of Samuel, we know that Elkanah had two wives, Peninnah and Anna.
Penina na Ana. Wanakwambia Ana alikuwa mpendelevu wa Elkana.
That the Bible says that Anna was loved by Elkanah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini alikuwa na mwiba wake, alikuwa na mwiba ya kutokuzaa.
But she had a thorn of her not giving birth.
Walikuwa wanaenda kila mwaka kumshukuru Mungu,
And every year they will go to thank the Lord.
na Bwana alikuwa anampatia hata double ya Penina.
Even the husband will give her double more than Peninnah.
Lakini haya double haikufanya Mungu afanye nini? Afungue tumbo yake.
But her being given double did not make the Lord to open a womb.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini alipotamka shukurani kukinywa yake
But a time that she opened her mouth and said thanksgiving, and to say to the Lord
ya kumwambia Mungu, nitakushukuru kwa ile ambayo utakaponipa
that I'll thank you for everything that you're going to give me,
na ule mtoto nitamkutolea tena.
and that child I'll give back to you.
Hapo hapo mbingu ilitingizika.
And suddenly right there, that the heaven shook.
Amen.
Amen.
Na akampata mtoto Samuel,
And she got a child, Samuel.
ambao yeye hakujua kama Mungu alikuwa na ukosefu, alikuwa anataka Samuel azaliwe.
And not her knowing that the Lord was seeking for Samuel.
Kama vile Mungu anataka leo
And as how God wants today,
maisha yako izae shukurani huko nje kwenye unatembea,
and the Lord wants your life to give birth to thanksgiving out there, so that the name of God can be glorified.
ili jina la Mungu litukuzwe, ili tupate wengine wa Kristo,
So we can find other Christians,
tupate wale ambao watapiga injili.
to find people who's going to preach the gospel.
Injili sio madhabahuni peke yake.
The gospel is not only on the altar here.
Injili hata nyumbani mwako kuna injili.
The gospel also in your house.
Gisi unaishi na jirani yako ni injili tosha.
The way you live with your neighbor, it's a gospel enough.
Angalia, siku ingine niliwahi kuona watu barabarani wanagombania barabara.
And one day I saw two people were fighting in the way, the road.
Wanasimamisha magari, huyu na huyu, huyu anatoka kugari yake, kila mtu alikuwa anapenda yeye ndio aanze kupita.
And these two cars stopped, and one wants to go first before the other.
Sasa ujiulize mwenyewe, ile dakika wanamaliza pale ya kugombaniana,
And now ask yourself, and that few minutes they are fighting on the way, who's going to go first?
mmoja angirudia, angeacha tu mwingine apite na yeye aende.
Can at that time somebody just move aside and the other person pass?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Moyo wa kupondeka wote wawili walikuwa hawana.
And the heart, the beaten heart, none of them had it.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio maana mpendwa,
And that's how, my beloved,
sisi ambao Mungu alitupendelea zaidi
us that God loves us so much,
akatufanya vile tulivyo leo tunaitwa Wakristo,
He has made us to be the way we are as Christians.
anahitaji tuoneshe shukurani yake Mungu kwa maisha yetu.
He wants us to show thanksgiving in our lives.
Kwanza sisi ambao tuko kanisani tunakosea vipengele vinusu vinusu. Wengi wetu tunazoea kushuhudia mazuri, hatushuhudie mabaya.
And a lot of us in the church, we make a lot of mistakes. We only thank the Lord in the good things, but not in the bad things.
Utakapotoka hapa mpendwa,
My beloved, when you leave this place,
tangu siku ya leo badilisha maombi yako.
and today change your prayer.
Mwambie Bwana, nimeisha kukwambia na ninajua utanitendea.
Tell the Lord that I've already told you and I know that you're going to do it.
Hata kabla sijapata
Even before I receive it, I know that you're going to do it.
najua nitatendewa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu atakuwa amependezwa.
And God will be pleased.
Ya pili nitakuongezea, sisi ambao kazi yetu tunapendaka kumshukuru Mungu tu binafsi.
And the second thing that I'll add, and a lot of us that we thank the Lord or individually or selfward.
Mungu anakuomba na ananiomba mimi
And the Lord is asking you and asking me, let's thank the Lord for other people's life.
tumshukuru Mungu juu ya maisha ya wengine.
Tuache gossip.
Let's stop gossiping.
Tumshukuru Mungu kwa kuwa tunaamini kwamba atabadilisha maisha ya wengine kesho.
Let's thank the Lord that the Lord will change somebody's life tomorrow.
Tuwaombee Mungu awabadilishe kesho.
Let's pray for them that God will change them tomorrow.
Amen.
Amen.
Mtoto ya mwenzako akaanguka kwa shida, usimshindilie.
And the child, when they fall down, do not just put them down again.
Muoneshe Mungu, mkumbuke huyo mtoto, tunataka na yeye apate picha ya kumshukuru Mungu kama wewe una picha ya kumshukuru Mungu.
And pray that the Lord, don't leave this child to remain here. Tomorrow they have to thank the Lord again.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ingine nitaenda kuzungumzia ya kumalizia.
And the other thing that I'm going to talk about that we're going to end with, a lot of us,
Wengi wetu tuna zoezi ya kusahau, wapendwa.
we have a habit of forgetting.
Na hatusahau,
And we're not forgetting,
tunaifanya kwa kutaka.
and we are doing it purposely.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaona, inakuwa kama tusiwe kama wamama.
We shouldn't be like mothers.
Wakati mama iko na machungu ya leba,
When a woman is in the labor pain,
anaongeaka mingi,
we say a lot of things.
anafika kukiwango hata anasema na sitarudiliaka,
And they'll get to a pain where they say, I will never do this again.
lakini kesho utamuona na nini tena?
And the next day again, you'll see them, they are receiving again.
Bwana Yesu asifiwe. Mungu hataki hiyo.
God does not want that.
Mungu anataka kila neno ilitoka kukinywa yako we mtoto wa Mungu
God wants that every word comes out as a child of God.
kuwa mwaminifu mpendwa.
You have to be faithful, my beloved.
Tunajaa hapa na manaziri kwa maisha zetu.
We are full of promises here in us.
Haimtukuze Bwana.
It doesn't please the Lord or praise the Lord.
Jikumbushe popote ambao uko.
Remind yourself wherever you are.
We peke unajua.
Yourself, you know.
Timiza naziri ya Mungu.
Accomplish the promise of the Lord.
Itakuwa alama ya kumshukuru Mungu.
It's going to be a sign of thanksgiving.
Kabla haujatimiza ile naziri,
And before you accomplish that promise, you will not thank the Lord.
hautamshukuru Mungu. Haioneshe.
It doesn't show.
Afote rezo kwa kukuonesha kama katika maisha Ana alikuwa anamlomba Mungu mtoto.
And to show you in the Bible, Anna asked the Lord a child.
Biblia inasema Mungu alimbariki na mtoto Samuel.
The Bible says, and the Lord blessed her with Samuel.
Lakini alipoacha kunyonyesha,
And when she stopped breastfeeding, she remembered.
alikumbuka, akampeleka hekaluni.
And she took the child to the temple.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia yangu inasema baada ya hapo alizaa watoto 5, hata kama Biblia haiongelee.
The Bible, it tells me after that she had more kids.
Amen. Alikuwa bado na moja,
And then she only had one first.
lakini alimtoa.
And she gave the child away.
Kama vile baba yetu wa imani
As our father in faith,
alikubali kukamata mtoto yake enda mpitishe kisu,
and he accepted to take the child to go and slaughter them.
Mungu akazuia.
And God stopped her.
Lakini mimi na wewe tuna mengi ambayo tuko nayo,
But you and I, we have a lot that in us,
lakini hatupende kutimiza juu tunaona kama bado hatujatosheka.
and we haven't accomplished because we think like we are not there yet or satisfied with that.
Kumbuka ya kwamba nilitia kichwa neno langu,
Remember that I put my theme this afternoon,
shukrani njo inatoshelea kuleta amani na salama katika maisha yako,
that thanksgiving is enough to bring peace in your life, in my life.
katika maisha yangu. Unapokosa kushukuru Mungu,
When you lack thanksgiving,
amani tuliyepokea kwa Yesu Kristu hauna, mpendwa.
the peace that we receive from Jesus Christ, you do not have it.
Ijapokuwa Mungu
Though God,
alitufanya katika imani,
He has made us through faith,
akatuachia tumaini.
He has left us hope.
Sasa wewe tumaini yako iko wapi, mpendwa?
And now you, where's your hope, my beloved?
Ambao unajaa na woga, unajiambia kama nikatoa hii kidogo niko nayo hapa,
That you are full of fear. You are telling yourself that if I take this small that I have, I will not be able to live.
sitaweza kuishi. Unafikiri unaishi juu ya ile ambayo uko nayo?
And now do you think that you're living because of what you have?
Bwana anasema unakosa shukrani, mpendwa.
The Lord is saying that you lack thanksgiving.
Kumbuka mfano uko wazi, Ana baada ya kutoa alipata 5
Remember, the example is very open. Anna, when she gave away one, she received 5, and her life continued.
na maisha yake iliendelea. Na Penina ambaye alikuwa anamfungulia midomo sana,
And Peninnah, the one she was talking a lot, she gave birth to kids.
alizaa watoto, lakini katika Biblia sijawahi kuona hata jina mtoto mmoja wa Penina.
But in the Bible, we don't even know the name of one child.
Amen.
Amen.
Lakini mtoto Samuel ule Tunamuongelea, bali muongelea na sisi tunaendelea kumuongelea, ataongelewa milele na milele.
Amen, amen. But Samuel was talked about. We are talking about him. They will talk about him forever and ever.
Tuangalie nani ya mwisho hapa.
But let's look at the last one here.
Tutaangalia kitabu ya Waefeso sura 5 mstari wa 3 na 4.
We're going to look at Ephesians 5, 3 to 4.
Ambao ni faida ya kushukuru.
That is the benefit of thanksgiving.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia inasema
The Bible says
katika kushukuru mara kwa mara
that in thanksgiving occasionally or every time,
inasaidia kukimbiza ushawishi ya kuzingatia dhambi.
it chases away of holding on to sin.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama wewe ulikuwa, kwa mfano, tukamate mfano, ulikuwa kahaba.
And let's take an example. If you're a prostitute,
Kwetu tunajua kama maisha ya wakahaba wanawake anangojaka pesa ambao wanaume wanamletea tu.
and we know back home a prostitute will only wait for the money that she'll receive.
Ule kahaba akipata na neema ya kumpokea Yesu Kristo kwa maisha yake,
And this prostitute, if they get the grace of receiving Jesus Christ in their lives,
hataendelea na ukahaba tena,
they will not continue with a prostitution.
lakini maisha yake yataendelea.
But their life will continue.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati yote atakuwa akiishi, marafiki zake
And every time they will leave their friends,
watakuwa wanaona picha ya ushuhuda wa Mungu ndani ya maisha ya ule dada.
every time they look at their life, they will see the testimony of Jesus in their life.
Ndio maana unaona sisi kanisani
And that's how you see us in church.
mara nyingi unapompokea Yesu Kristo,
A lot of time when you receive Jesus Christ,
kama ulikuwa mwanamke wa pili katika unyumba,
and if you are a second wife in that marriage,
kanisa inakushauri achana na ile unyumba kwa sababu sio yako.
and the church will advise you, leave that marriage because it's not yours.
Lakini kwa wale ambao wanazingatia,
But for those who are holding on to, they believe into Christ and they put their head and they will leave that marriage.
wanamwamini Mungu na kuweka kichwa, wanaachaka mara moja bunyumba. Kumwanzo itakuwa kama vitisho,
And at the beginning, it's going to be very hard.
lakini baadaye utaona maisha ya ule mtu inaendelea kukua bora zaidi na zaidi,
But after that, you'll see the life of this woman will be good and good again.
na itakuwa ushuhuda kubwa kwa wale ambao wako wabibi manyumba ndogo popote wanaishi.
And it's going to be an example or a good thing for other second wives to see.
Ukitaka kumtumikia Bwana lazima, Biblia inasema unapasha kuwa mume ama mke wa umoja, hapana mbili.
And in Christianity, you have to be a one husband for one woman. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ndio inasukuma hata katika Ukristo
And that's how it forces us as Christians
kwa ushuhuda wa Mungu ambao uliompokea.
for the testimony of God that you received.
Mkristo anapomaliza kufunga harusi,
And a Christian, when they finish blessing their marriage,
yale yote yalikuwa ya zamani inafanya nini?
everything that all the old things have passed.
Amen.
Amen.
Bado kama unajikuta unaendelea,
But if you find yourself continuing,
tunakuwekea ma question mark, ulipokea Yesu wa sachet?
we put questions back. What kind of Jesus did you receive? Is it in a package?
Kwa sababu Mungu wetu yeye ni Mungu wa kugeuza.
Because our God is a God who changes.
Mungu wa kuleta tumaini.
A God who brings hope.
Katika upendo wake tunajaa na tumaini.
In his love, we are full of hope.
Mpendwa, yale ambayo nitakuachia ya kukumbuka,
My beloved, things that I'm going to leave for you to remember.
kumbuka kumshuhudia Mungu
Remember to testify of the Lord
katika mazuri na mabaya,
in good deeds or bad deeds in your life
katika maisha yako na maisha ya wapendwa.
and the life of the beloved.
Usishuhudie kwa ubinafsi tu.
Do not only testify for your own.
Mungu anapenda shuhudia kwa maisha ya yule ambao wewe peke unaona kama alikuwaka hivi, mambo inakuwa sawa, itasaidia katika ulimwengu wa Katika ulimwengu kwa ajili ya kugeuza wengine.
And the Lord wants you to testify for the people who have changed. It will show the goodness of God.
Tukitaka amani na salama irudi katika ulimwengu huu,
If we want peace to return in this world,
ni sherti ushuhuda wetu
it must our testimony
ulete picha ya uzima wa milele.
to bring the eternal life.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu ushuhuda wetu unapoleta picha ya uzima wa milele,
Because our testimony, when it shows the eternal life,
hakuna yule atachukia mwingine,
and nobody will hate each other, nobody will envy others,
hakuna yule atatamani mwingine, kwa sababu neno la Mungu linasema sisi wote ni viungo ya Kristo.
because the word of God says that all of us, we are the creation of God.
Mkono inasaidia kukamata,
The hand will help to hold, the leg will walk,
mguu inatembea, lakini kwa mguu kuvaa viatu, mkono ndio ilimvalisha.
but for the leg to have shoes, the hand will help it.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana yake hakuna faida mguu ichukie mkono,
There's no purpose for the leg to hurt, to hurt the arm.
hakuna faida mguu imdharau kiuno, juu kiuno ndio alinyonga juu utembee. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen. Amen.
Na haya yote ni kwa ajili ya kushuhudia matendo ya Mungu katika maisha yetu.
And all this is to show, to testify the goodness of God. Amen.
Zaidi sio kukuja hapa ndio kushuhudia Mungu, maisha yako yalete picha.
But most of the time, it's not only coming in front to testify, but your life have to testify out there.
Na entre parenthèse kidogo ya mwisho,
In brackets, just at the end,
neno la Mungu linasema
the word of God says this.
Mungu wetu anapenda tumshuhudie kwa matendo na kwa maneno.
Our God wants us to testify through words and through action.
Amen. Tujihadhari sana watoto wa Mungu.
We have to be careful, children of God.
Wengi tuna tabia ya kupita hapo unakuya mkono mtupu.
And a lot of us, we have that habit coming in front here empty-handed.
Ndugu yangu, ni vizuri hold témoignage yako hata siku ngapi upate ya kumtolea Bwana.
My beloved, please hold your testimony out however many days for you to bring something in your hands.
Kwa sababu wewe mwenyewe unajijengea.
Because yourself, you are building.
Amen.
Amen.
Sio kwa tamaa ya pesa,
It's not the enviness of money.
sio kwa tamaa ile ambayo unaleta,
It's not the enviness of what things that you're bringing, but it's for the glory of the Lord.
bali ni kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Tuendelee kujua kama kuna aina mingi ya kumshukuru Mungu.
We have to know we have a lot of ways to thank the Lord.
Angalia wa ndugu wetu wazungu. Mzungu anaweza kuwa hazingatie neno la Mungu sana,
You see, our beloved Caucasians, they might not know the word of God a lot,
lakini maagizo la neno la Mungu mzungu anatembea nao sawa sawa.
but the promises or the commands of the word of God, they walk with it a lot.
Ndio maana unaonaka, unaweza angalia hii building ambayo inatupangisha hapa.
And you might see this building that we rent here,
Kanisa mama haina Wakristo sawa na sisi.
and the owners of the church, they don't have members like us, how many we are.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Namna gani wanashikilia jengo kubwa kama na hii?
Why? How are they holding on to this big building?
Kwa kumwogopa Mungu na kumshukuru.
Because they fear the Lord and also thanksgiving.
Yule ambaye anataka aoneshe picha ya shukrani ya Mungu kwa maisha yake,
The one who wants to show the thanksgiving in their lives,
yale ambayo anaidia juu ya Mungu inabaki pale pale.
whatever they promise, it stays right there.
Mungu abariki neno lake iwe kwako na kwangu.
May the Lord bless his word. Let it stay to you and to I. Amen.